So akikama na umnyimi ama?
Sasa maana provide. Ana provide na ana take care ya mtoto wangu juu yeye si baba yake, lakini unaona anapenda mtoto wangu, anabaya everything anataka.
Yeah.
Kitu kama hiyo. Sasa akanitoanga huku home akanipelekanga kuishi Mlango. Nyumba ya mawe imagine. Alafu shopping haiwezi kosa kwa hiyo nyumba, hadi nikimpigia nimwambie kuna shida natuma. Sasa lakini bado walikuwa wanaenda tu round pamoja, lakini baby daddy wangu hajui. Mimi unajua mimi niliachanga story zake juu.
Alikuambia usimwambie.
Hapana, mimi siwezi muambia juu. Si alisema
Wewe ulitumia tu akili. Wewe ni mtu wa deal.
si alisema tuone nani atatafuta mwenzake.
We.
Sasa mimi siwezi mtafuta. Juu mimi siwezi kuwa mjinga ati nimtafute wa kwanza, yeye labda nitafute wa kwanza. Sasa unaona, na alafu tena kuna mtu mwingine amekuja kwa maisha yangu, mimi sijamzalia na ana take care, yeye ananisupport.
Na nakusupport.
Yaani sijai kosa kitu.
Wewe unataka kuwekwa mimba ya pili wewe. Wewe una marinetiwa tu vizuri, mimba ya pili inakuja.
Ah, hapana, hiyo nayo siwezi kubali. After one week, wiki moja imeisha, sasa tumeingia wiki ingine. Ndio unaona Dandora Crime. Ukiingia tu mnetu uangalie tu Dandora Crime. Kuna hizo mavideo. Naona wamepost mtu alichomwa last week na alishikwa Dandora. Akiko ndani ya tae akachomwa. Alafu nguo amevaa huo mtu ni nguo za mtu kaa za mtu wangu na viatu kaa za mtu wangu.
Nguo umeosha, ushaiosha, ushaifua.
Naona hizi nguo ni hizi nazijua zinakuanga kwa hii nyumba, lakini sasa mentality yangu iko huko ati inaweza kuwa ni yeye. Yeye alishaniambia amereform. Mimi si nikasema tebu niende police station ya Dandora niangalie. Kufika huko ananiambia huyu kijana alishikwa hapa akiiba na tulimchoma. Acha tukuonyeshe picha yake ni nani. Mimi sikuonyeshwa picha, mimi naisha nguvu. Naona ni kumbe ni baby daddy wangu alichomwa. Hiyo siku hadi sikuwa na maneno ya kusema, mimi nilishanga tu nguvu, nikakaa chini nikaanza kulia. After tu kumaliza kulia, maybe nianze sasa kupigia wazazi wake simu. Niwaambie tu venye kuli happen.
Yeah, how did you ulifeel aje? Hii time unapitia hizi vitu unaona.
Mimi kwanza hiyo kuonyesha tu kwanza picha yake ati ni alichomwa.
Nani alikuonyesha? Nani alikuonyesha?
Masanse wa huko. Si nilienda kuli, si ni Dandora Crime.
Walikuonyesha?
Sasa lazima ikuwe sasa nilifanya kutoka Mlango hadi kwenda Dandora police station.
Ulienda? Uko na mtoi? Umebeba mtoi?
Mtoi saa hizo nilimpelekanga kwa mama. Nimwachie huko. Nikaendanga peke yangu. Hadi sikuendanga na mtu, niliendanga peke yangu. Lazima niende niulize, huyu nani alichomwa? Juu mimi vile niliona nimemkosa hizo siku zote na bado niko na hiyo video, nilidoubt tu ni yeye.
Hii time naongea kwa City Mortuary.
Sasa alichomwa. Sasa vikitu iko ni mwili ina manyama like inakaa tu
Bones. Iko wapi?
iko nini city. Mwili ilikuwa imepelekwa City Mortuary. Lakini unaona ni side tu ya juu alikuwa amechomeka side ya juu, lakini side ingine iko.
Oh, hizi ziko, hizi zimechomeka vibaya.
Zimechomeka vibaya.
Mulienda mochari.
Tukaonyeshwa hadi ndo huyu yeye. Lakini mimi sikuwa naamini juu unaona bado uso venye imechomeka, lakini bado unajua huku juu kuna maalama zenye alikuwanga nazo, nilikuwa na mark nazo na nywele venye alikuwa ananyoa. Hiyo sasa bado ndio kitu kingine ilifanya niamini. Naitwa Shiko na nimegrowia Madoya. Huko ndo nimezaliwa. Na nikaenda tu shule huko Madoya. But venye tulikaa kama venye nilifikisha 5 years ndio tutoka Madoya tukapanda side ya juu Kiamaiko.
So hebu ukianza Madoya ni wapi?
Madoya ni huko chini Huruma.
Oh, so sema Madoma, Huruma.
Side ya Konona huko chini.
So ndio Wakenya waelewe. Kama mimi ni mtu wa Eastlands na thing in place kidogo ndani ya Huruma, si ndio? Okay. So mligrow huko ndo uligrow ukaenda shule.
Tukapandanga na hii side ya Kiamaiko, nilikuwa 5 years hapo. Sasa tumeishi huko juu kuanzia hiyo niko 5 years hadi saa hii.
Ah, wewe ushafika saa hii sasa wewe enda pole pole. So mkigrow life ilikuwaje? Ulienda raimo gani? Mlikuwa ngapi kwa nyumba? How was it just growing up?
We.
Ikuwa rahisi, ilikuwa hard juu unaona kwanza hadi shule nilikuwa nasomea ilikuwa hadi watu wengi walikuwa wanajua hiyo si shule, like hadi mnaenda bila uniform. Watu wanatusi tu hiyo shule yenyu, alafu tulikuwa tunasoma hiyo shule mi na mabrothers zangu wanne juu kwetu tuko wangapi? Tuko wasichana watano na vijana watano.
Wasichana watano, wavulana watano.
Wa vijana watano, eh.
Mko wengi.
Sasa hiyo shule tu ilikuwa tu hivyo, ikafika hadi time tu tukapangwa tu uniform ni kama pia sisi tuko tu shule.
Public au private? Ilikuwa public, kwa public?
Public. Eh.
Okay.
Sasa huko tu Madoya tu ndo nimesomea hadi nikamalizia class 8 huko.
Life ilikuwaje mkigrow familia yenu?
Life ilikuwa hard. Ilikuwa hard. Siwezi sema ilikuwa rahisi.
Nini mko mnapitia?
Kwa tunapitia mingi juu unaona tumeishi mokoro ako na watoto wangapi? Wa 10 na ako peke yake.
Mzae alienda?
Mi sijui.
Ah. Hujui alienda wapi?
Ah, ah.
Hujai muuliza?
Sijai uliza.
Mbona?
Hivyo tu. Si mi naona tu tuko na mama hapo.
Unadhani ukimuuliza anaweza jam na wewe?
Kitu kaa hiyo juu labda wengine wamuulize, but mimi kivyangu mimi
Wewe hutaki kujua?
hadi nikijua atanisaidia na nini juu unaona mam ndo ame struggle na sisi.
Si kukusaidia. As in, sasa umekuwa mkubwa hata hautakuwa una eh?
For now naweza muuliza, lakini sijaifikiria kumuuliza, but I'm planning.
Wewe I think ni muhimu tu ujue because I think mwenye anaweza kuambia kuhusu your dad ni your mom. Siku moja God forbid akisha labda pass, ndio unakuwa na haja ya kujua baba. Unaona? Alafu vitu mingi zifanyika. Huwezi jua nini ilifanyika, nani alikosea nani. Na mara nyingi unajuanga nani anakoseanga. So mi naona jaribu tu kujua na kabla hata umwambie tu, "Mam, sina ubaya, hutaki kuingilia mambo mingi, unataka tu kujua tu story mzae ako wapi." Unaweza kuwa una grow unamchukia, kumbe hata yeye anatamani tu angepata tu opportunity ya kuwa na wewe. Eh? Unaona?
At least naweza muuliza aniambie.
Okay.
Sasa hii tulikuwa tunapitia tu maisha ngumu, unapata mnakuja
Nataka kujua ni nini hizo mlikuwa mnapitia.
unapata umetoka tu shule umekuja home, mama ameenda kuhustle, anakuja anasema hana do, mnalala njaa. Saa hizo mnafaa muende shule, alafu shule hampoi chai ama uji, mnakula tu lunch kama mmeendanga home. Sasa alafu bado unajua tu kwenda shule huko Kidale bado ni shida. Tena unaona bado mko wengi, hadi akipata labda apate ile kidogo, mtakula tu venye tu iko mshibi, na bado asubuhi mkunywe chai mkienda shule.
Amshi.
Ni uende shule ukiwa njaa, ugoje tu masaa ya lunch, ukule tu hiyo githeri na urudi tu home kwa hivyo njaa. Na hujui kama ukienda home mama atakuja tena hiyo siku na pesa.
Hii ilikuwa inakufanya unafikiriaje ukigrow up? Unaona wengine wanakaa wako sawa.
Nilikuwa tu na wajua, lakini hiyo time nilikuwa bado mtoto sasa, nilikuwa tu naona tu hiyo ni part of life.
Ni sawa. Unajua pia ukiwa una grow haujapitia maisha poa. Umepitia tu hiyo. Unajuanga ni hiyo tu, si ndio?
Na unajua tu ni hiyo.
Lakini sasa wenye una grow up ndo unakuta unapata si hivyo, si ndio? So ukamaliza class 8.
Nilimaliza class 8. Nimemalizia tu, nilitoka Madoya nilikuwa class 7, nikaenda huko Korogocho. I think so watu wengi wanaijua, inaitwa St. Clair. Huko ndo nilimalizia my class 8.
So ilikuwaje, uliperformaje?
Performance ilikuwa poa, sikupata performance yangu ilikuwa mzuri by the way, hadi nilikuwa nimeitangwa tu shule mzuri, but ile tu kukosa bado pesa ndio ikafanya nisijoin secondary.
Sasa
After nimemaliza KCPE, nilipass, but unaona hiyo pesa ya kwenda secondary ya kukua, ikabidi nimeenda kutafuta chairlady wa mtaa. Chairlady akaniambia atanisaidia kujoin shule, nikaenda shule fulani iko hapa juu inaitwa Ndururumo, wakakataa. Sijui mbona walikataa. Tena venye nilitolewa Ndururumo nikapelekwa Huruma Secondary.
Pelekwa Huruma Secondary, principal akakataa. Sijui alikuwa anaitisha nini hizo, but sikuwa na I think so ni birth certificate na mimi zangu sinanga. So ikafanya tuende kwa chief. Chief akasema yeye hawezi tusaidia, labda tuende kwa OCS. OCS kuenda akanisaidianga, akaniandikianga mabarua. Nikaendanga Huruma Secondary wakanikubali, but kukubaliwa hiyo shule kulikuwa na pesa kiwango fulani tunafai tutoe ndio at least nisome. Nikasoma kama mwezi moja. Kutumwa nikafukuzwa nilete hizo pesa. Kwenda home mama ananiambia hana pesa, unaona bado hao wengine wanasoma na wengi kwanza wenye walikuwa wanasoma hiyo time ni vijana, juu wasichana ni wakubwa. Mama ananiambia hakuna pesa, enda uambie nipata do tutapeleka. Nikaenda shule, principal tunasumbuana na yeye hadi ikafika tu time nika lose hope. Ku lose hope nikasema kama mama hana do, acha mimi nikae tu home to struggle na yeye, at least nilikuwa naenda pia mimi kibarua.
Hii ni form 1 unafaa kujoin.
Form 1 eh.
Yaani bado unang'ang'ana tu kujoin. Ama
Nilikuwa nisha join sasa nikakaa mwezi kama moja, sasa hiyo kufukuzwa hiyo mwezi.
mwezi tu. Aha.
Sasa hiyo kufukuzwa sasa nikaona hakuna haja niendelee shule. Mom bado ako na watoto anawasomesha. Mi at least mimi ndo at least mkubwa kwenye wanasoma. Naweza pia mi fanya kazi na mom juu mama alikuwa anaenda kazi ya vibarua huko Eastleigh. Nikasema pia mimi naweza enda pia na yeye Eastleigh kufanya hizo vibarua. Nikaanzanga kuenda kazi Eastleigh. Lakini nikakuja nikapatana na marafiki tu wa huku mtaa.
Ni kazi gani ulikuwa unafanya? Tupate details.
Vibarua, like kufua, kuosha vyombo.
Vibarua gani? How was the experience? Aha. Unaenda unatafuta kwa watu?
Huko tu unajua utapatana na maworia huko. Maworia wanapenda kufanywa kazi. Lakini ukifanya kazi unapata wanakupe pesa kidogo. Hiyo maybe tumeenda mimi na mom, mimi nimepata 200. Hiyo 200 ndasema acha nikuje tupike supper. Alafu ya mom ni ya breakfast, alafu hiyo ingine kidogo anaeka at least analipa rent ndio tusifungiwe nyumba. Kitu kama hiyo. Lakini kuna time ilifika nikaiacha juu ya company. Company ya huku home, wasichana, ma bad girl tu.
Company mbaya.
Wapatana tu na group, unajua huwezi kaa peke yako, lazima ukuwe na at least friends. Kumbe friends ni wako tu kwa hiyo bad company, wanafanya tu vitu hazieleweki. Marafiki wakaanza kunichocha. Wananiambia, oh, wewe unapenda na mamako kazi, sijui ni nini. Hatukuja tukufundishe kazi ama tukae na wewe, tutakuonyesha venye tunakuanga.
Haya.
Venye wanapata pesa juu unaona, walikuwa wanakaa tu vizuri, mimi ndo nakaa tu vibaya, wako na pesa, mimi niko na shida tu. Wakaniambia watanionyesha venye wanapatanga hizo pesa.
Pesa.
Sasa mimi na mimi nikaanza kuonekana na hiyo kichwa ngumu kaa yao, nikachanga kazi, mkoro akiniambia kitu sisikii, nawafuata tu. Mama ananiambia usiende hivi, mimi na mimi nawafuata. Siku moja wakaniambia tuende place fulani huko chini, kuna place maboys wanakaanga, sijui hao vijana ndo wanawasaidianga na hizo mapesa. Mimi na mimi tu nikakubali juu hiyo time bado nilikuwa mjinga tu. Nikakubalingi bado nilikuwa tu mjinga tuseme.
Ulikuwa mdogo huko mjinga. Eh. You are young. Okay.
Kenda huko chini wakanionyeshanga boy moja. Huo kijana alikuwa ananipea pesa yenye nataka, at least nilikuwa nakuja naletea.
Alikupea tu pesa hiyo siku.
Ndio siku unapata naye na anakupea.
Tuambie mlianzaje, ulikutana na yeye ha? Akaku approach?
Kitu kama hiyo alini approach. Hiyo siku hadi alianzanga kunipea tu pesa hiyo time. Sijui pesa walikuwa wanatoa wapi.
Kama ngapi ngapi?
Sasa unajua hiyo time pesa ilikuwa na nini demand.
Eh.
Kitu hadi ukipewa punch, imagine punch ilikuwa pesa mingi sana kitambo.
Yeah. Hii ni lini? Which year? Around.
Which year? 2018 ama 2017, kitu kama hiyo. Siwezi kumbuka.
Hii ni time unafaa kuwa form 1, form 2.
Tuseme nikaa form 2 sasa, unaona nilikuwa nishaanza kufanya kazi na mama, kamwaka kameisha.
Eh, kamwaka kameisha.
Sasa nikiingia form 2 ndo kichwa ngumu sasa ikaniingia juu ya bad company. Sasa huo msee tukajuananga tu na yeye hivyo. Mi naenda tu kumtembelea, nikirudi home ananijenga. Sasa Sasa unaona ile sasa yenye nimeenda kwa nyumba, mama ananitusi, umetoka wapi? Sasa unaona sasa mimi namuonga na pesa. Sasa mama akiona pesa na hawezi teta juu hana do pia yeye ana hustle. Si tukaendeleanga kupush na huo msee hadi akanionyeshanga kwake Githurai. Tukaendeleanga kukaa na yeye, ndio hiyo time nilikatorokanga hadi home, tukaishi na yeye. Maisha huko sasa ilikuwa mbaya, maisha huko ilikuwa tamu. Juu anapata kila kitu ananipea.
Vitu gani?
Pesa nikitaka ananipea, nguo nikitaka ananibaia, kunishukisha kitu kama hiyo. Juu home hadi kushuka ilikuwa shida.
Eh,
Labda ukae chini ujishuke lens inaenda kwa mbona uende hivyo shule nazo.
eh.
Sasa huko at least maisha.
Wewe umekaa tu kaa bibi sasa kila kitu.
Sasa huko unapewa kila kitu. Sasa hadi nilikuwa naona hakuna haja ya kurudi home juu mama anashinda akinipigia simu anauliza ulienda wapi? Mimi namwambia tu niko kazi, ananitusi.
Mm. Mm.
Yaani mimi hadi nilikuwa naona hakuna haja ya kurudi home. Pesa ile kidogo ananipea na save, ingine natumia mokoro. Eh. Sasa tukaendelea kukaa na yeye kaa 2 years. Tulikaa 2 years. That was 2020. I think so 2021. Tulikaa naye hadi 2021. Sasa 2022 ndo nikapata mimba. Sasa ile yenye imefika 2 months, nikasema lazima nimwambie niko na ball. Nikangojanga kuja kwa nyumba nikamwambia. Venye nilimwambia akaanzanga kunipiga, akanianza kuniambia hiyo mimba si yake, tafute baba mtoto. Akanifukuzanga kwake na mavirugo zake. Na imagine alipianga hadi fare. Akaniambia enda kwenyu.
Ukachukua.
Sasa ndafanya aje?
Yeah.
Nikachukuanga fare. Nikakujanga hadi kwetu kutoka Githurai hadi kwetu. Nikakaa home, nilikuwa tu na hiyo ball. Maisha ikakuwa bado sasa ngumu, lakini at least nilikuwa na savings na nilikuwa nimesave. At least ikuwe hivyo ngumu ka ile kitambo nikuwa home kama sijaolewa. Nikaikanga home.
Ulikuwa umeolewa?
Sasa si nikaa ni kuolewa.
Okay.
2 years.
Alikuambia we ni bibi yangu sasa.
Yeah, aliniambia hiyo nikaa tu kuolewa.
Yeah. Okay.
Sasa lakini venye nilirudi home maisha ikuwa hivyo ngumu kwa kitambo juu niko na zile savings ndio nilikuwa na save.
Mm, mm, mm.
Nikakaanga home hadi mimba ikafika 4 months. Fika 4 months akakujanga hadi kwetu kunitafuta, akani approach. Sasa si mimi ile venye alini approach. Sasa na mimi najua yeye ndio baba tu mtoto, hakuna mwingine. Siwezi kata kwenda na yeye juu nikaa home bado maisha itakuwa ngumu nikizaa huyu mtoto. Mimi nikakubali nikaendanga na yeye kwake. Nikarudi na yeye kwake. Tukaendeleanga kukaa kabla bado sijazaa. I think so miezi ilikuwa, mimba ilikuwa na miezi kaa 6. Ilikuwa usiku saa kitu saa 4. Rafiki yake akakuja akabisha mlango, akamuitanga hapo nje akaongea, alafu akarudi akaniambiaje, usilale, acha niende biashara fulani, unakam, usilale, usifunge mlango nakuja. Nikamuuliza kweli ni biashara gani unaenda saa usiku? Akaniambia acha ndakuja, acha nikimbie kwanza kazi mbio. Si akaendanga, mimi ikafika saa 7 bado hajarudi, mimi nikadoze. Nikasikia mlango usiku inabishwa saa 8, kuna kufungua niende. Nikamuuliza kweli ni kazi gani umetoka saa 8 usiku? Na si ati ni kazi ya ofisi. Akaniambia enda kuambia ni shughuli gani kesho nafanyanga. Nikamwambia haina shida, hiyo asubuhi ndakuamsha uniambie. Sasa mimi tukalala, venye ilifika asubuhi nika make sure kabla hadi sijapika hiyo chai lazima nijue ni nini, ni kazi gani wewe unafanyanga. Uliniambia jana usiku utaniambia leo asubuhi. Nikamuamsha nikamuuliza kwani unafanyanga kazi gani? Akaniambia mimi nitakuambia but usiambie msee ni kazi nafanyanga. Marafiki zangu na wewe ndio utakuwa tu unajua, hadi usiambie mkoro wako. Nikamuuliza kwani ni kazi gani unafanyanga? Akaniambia yeye anaendanga maround kuiba masimu ama anaenda kwa manyumba zenyewe kufanya koto. Sasa kuiba hizo wanatumia mamaster key.
Fanya?
Wanaenda wanafungua kwa mtu wanaiba kaa kitu kaa TV, gas, vitu expensive. Na si ati wanafanya huko Githurai ama huko home sasa Madoya. Bana, wanafanya place mbali mbali kama Westland, Umoja hivyo. Hadi wanaweza enda hadi Juja. Mi kuniambia hivyo nikastuka. Nikashindwa, kweli ni maisha gani niliingililia. Juu mi sikuwa na expect ataniambia anafanya kazi kama hiyo. Juu hiyo ni crime. Hafai kufanya kazi kaa hiyo. Sasa mimi ikabidi tu nimenyenyekea hadi sikumuonyeshanga nimestuka. Ikabidi tu nimekaa kwake juu bado nikirudi home. Nakumbuka home bado maisha ni ngumu, siwezi rudi home. Tukaendelea kukaa na yeye.
Hadi nikazaa. Nilizaa 2023. Yeah. Sasa kuzaa sasa hapo after nimezaa, mtu ako na pesa lakini maisha ni ngumu hapo, akaanzanga kunipiga. Anakuja tu kwa nyumba na mahasira zake, kama aende kazi ya kurudi bila doo ananipiga. Yaani maisha hivyo tu ni kama zile hasira tu zenye ameenda kazi hajapata doo.
Mbona?
Ama sometimes anaenda kazi anarudi home kama amepigwa mob, kitu kama hiyo. Sasa unaona anakuja tu na zile ma dent dent na mahasira. Na maisha ikaendelea kuwa ngumu sasa huko hadi nasema better home. Na sasa niko na mtoto wa mamiezi tu. Ananipiga ananipiga hadi ikafika place nimemwambia aje, mimi mtoto bado ako na mamiezi, mimi siwezi kaa na wewe huku. Acha tu niende kwetu. Wewe utakuwa unakuja unaona mtoto na unanitumia doa mtoto. Mimi nikarudingi kwetu. Akanisaidianga miezi kaa 3 hivi. Mwezi wa 4 kumpigia, msee hashiki simu. Sasa siku moja nikampigianga rafiki yake nikamuuliza mbona baby daddy wangu hashiki simu. Akaniambia alioa bibi mwingine. Sasa unaona alioa bibi mwingine, rafiki yake boy mwenye walikuwa tu wanaenda na yeye tu kazi.
Ati? Nani alikwambia? Boy ama dem? Ah.
Nikamuuliza mbona hashiki simu, akaniambia huyu alioa, alisema wewe ulitaka kurudi kwenyu. Nikamwambia ni sawa. Sasa si mi nikakuwa tu na stress, mtoto ni wa mamiezi, sina pesa, bado mama unaona bado hajapata ile kazi yake. Sasa tena nishaongezea mtoto mwingine, tumekuwa wengi kwa nyumba. Maisha ikakuwa ngumu, ikakuwa ngumu. Sasa mimi nikasema, kuna time ilifika nikasema aje siwezi kaa hapa kwa nyumba nitege mokoro anilete chakula, pampers ya mtoto. Nasemanga tu mtoto wangu nitakuwa nabeba kwa mgongo naenda tu kuhustle na yeye. At that time kuna dump site fulani iko tu hapa chini. I think so umeiona. Hii hapa Hiyo time nilikuwa nabeba tu mtoto kwa mgongo naamka asubuhi.
Nimeiona yote.
Mtu alikuwa anaenda Wednesday na Friday. Kwa hiyo dump site kuchukua machupa, unaweka pamoja, maplastic, makoton, hivyo unaenda unaziuza.
Kwani?
Sasa mimi nilikuwa nabeba tu mtoto wangu wa mgongo. Naenda tu, nangoja watu wakuja mwage takataka, na chokora, nikipata hadi 200 nashukuru tu. Naenda na hiyo 200 naibajetia hadi inatosha. Juu hiyo time situmii drug yoyote. Sasa tu ni mtoto tu nalea. Nilifanya fanya hiyo kazi, siwezi kudanganya. Nilifanya fanya hadi mtoto akafika 1 year na 1 year na nusu.
Struggles gani uko unafanya unapitia na mtoi kwa takataka? Si mtoi na venye kuna nuka.
Sasa hakuna kenye ningefanya. Hiyo hivyo tu.
Hebu tu share na sisi like ni nini stress umembeba, unachokora.
Sasa hakuna mtu ati ningesema naachia home anichunge mtoto. Juu bado umeona ukimwachia, hiyo ni daycare. Hiyo ni ka daycare lazima umlipe. Na wewe unapiga hesabu hiyo pesa naenda kupata ni kitu kama 200, umpe 50 bob ubaki na 150. 150 mtoto anataka pampers, anataka maziwa, wewe unataka kukula, unaona yenyewe hiyo hesabu haingiani. Hapo dump site haikuwa mchezo, mtu alikuwa tu na struggle vibaya sana, but hadi sikuwa peke yangu, tulikuwa tu wengi hapo. Napata tu ma young mothers pia wako hapo, wanachokora sana. Nilikuwa nikiwaona wanadhora, pia mimi nakuwa na ile tu nguvu.
Wanadhora.
Hiyo ndio inaitwa kudhora.
Kudhora ni nini modo?
Kudhora ni hiyo kuchukua makoto unaweka kando,
Kusort.
plastic unaweka kando, alafu baadaye ukishamaliza unazipima. Sasa nilikuwa naona kama hao madem ni wadogo na wanafanya hii kazi, pia mimi ni mdogo naweza fanya. At least nitafute mtoto wangu asi struggle. Juu babake ndio huyo alishaoa bibi mwingine after amenitupa. Nili struggle. Hadi sasa after nimeacha kuthora hapo, nikakaanga tu home idle bado. Napigia babake simu hashiki. Hadi kuna day alishikanga akaniambiaje, mimi nilishaoa hadi ongea na bibi yangu. Akapeanga huyo dem.
Nani? Huyu jamaa.
We baby daddy. Sasa huyo kijana akapeanga hadi bibi yake simu mwenye sasa huyo dem alioa. Akaongea na mimi like hiyo kitu ilinikeranga tu sana. Mimi nikasema mimi hadi siwezi kupigia tena, acha tu ni struggle tu na mtoto wangu, nitafute mtoto wangu aishi poa.
But si ashughulike mtoi wako, si ati wewe ndo unadai nguo ama si.
Si unaona yeye alikuwa amesema nikirudi home atakuwa anasaidia mtoto, but unaona alikuja akamsaidia miezi ngapi? Miezi 3. Juu mimi nilikata mambo yake kurudi kwake.
Mimi nikasema acha nikae tu home.
Wewe si ungerudi kwa nyumba yako.
Ndio kupigwa.
Ah, ah, unambongesha.
Kupigwa tena unapiga hesabu kazi anafanya.
Oh.
Ah ah, naona hapana.
Ya, inaeleweka.
Sasa nikasema ni sawa kama ameoa haina shida, mi nita struggle mtoi wangu aishi tu poa. Nikakujanga after kuacha kazi ya dump site, nikaanza kuzururishanga kahawa huku. By the way, hiyo kazi ilikuwa poa.
Ile kahawa na mandazi.
Kana mandazi unapata umeuza jug thermos kaa tatu kwa siku na ni unaanza tu majioni. Nikafanya hiyo sasa, nikaanza kufanya hiyo kazi, hiyo ndio ilikuwa dina inanipea pesa hadi ikakuja place nikatokanga saa kwa mokoro, nikajikomboleanga nyumba yangu kando yenye nitaishi mimi na mtoto wangu.
Karibu.
Karibu tu na mama. Ni lakini si ploti moja, ni next.
Yeah. How much?
Haikuwa pesa mingi, ilikuwa tu ya mabati 25. Ilikuwa 25.
Na kwa siku average ungeuza how much hivi kwa chai na
800.
Na hiyo ilikuwa pesa poa, si ndio?
Hiyo ilikuwa pesa poa.
Kama unaweza ipata kila siku.
Ni kila hadi kuna time nilikuwa nafikisha thao. Kama unajituma unasema leo napeleka Kiamaiko, napeleka Madoya, nikishatoka Madoya iishe narudi ingine kahawa home napeleka Mlango. Kwanza ukienda upate place watu wamekaa place ya jaba, kwanza Kiamaiko walikuwa wanabuy.
Watatema wakunywa ama hiyo
Sasa si wakuwa jaba wanakunywa tu kahawa.
nao garage.
Pia kwa garage. Kwanza time ya mvua ilikuwa inanisaidia.
Yeah, baridi.
Kahawa ilikuwa
Saa hizi kama saa hizi.
time kaa saa hii venye kuna mvua, sasa unaona baridi ni mingi.
Eh.
Kahawa nayo ilikuwa inaenda. Sasa nikafanyanga tu hivyo hadi nikajikombolea nyumba, nikakuwa sawa, mi na mtoto wangu tunaishi sawa. Juu bado unaona kuna ile nikibakisha after nishajibuy kila kitu nataka, hiyo pesa nabakisha nape mokoro. Siwezi sahau mokoro wangu. Mokoro wangu nayo nakuanga tu nimemweka mbele wa kwanza. Sasa yeye alionanga sina shughuli yake.
Nani? The guy.
Oh, the gang sasa. Baby daddy alionanga sasa sina shughuli yake.
Yeah. Yeah.
Sasa after nimekaa mtoto amefika hadi 2 years, imagine. Nishajikalisha, yani nisha make my life iko sawa. Akanipigianga simu. Mimi nikashika juu sikuwa najuanga ni yale. Kwanza alibadilishanga namba akanipigia na namba ingine yenye sijui. Mimi si nikashika nikijua mimi mtu simjui juu namba ni mgeni. Hey, kushika kumbe ni shetani ya mtu. Akanianzanga kuniambia sijui pole oh, ati rudi home. Mimi nikamwambia kama unataka nirudi, wewe kuja kwanza tuongee juu mimi maisha yangu ilikuwa isha move on. Mimi nilikuwa nishakuacha uendelee na maisha yako na bibi yako, mimi nisha move on. Lakini unaweza kuja tuongee juu bado ni baby daddy. Akakuja tukakosa kuelewana. Mambo ananiambia, mimi nikamwambia zi hapana.
Nini alikuwa anakuambia?
Ananiambia ati sijui nirudi tukae wawili kwa nyumba. Mimi siwezi kaa na demu mwingine kwa nyumba tukue mabibi wawili. Na bado niko na mtoto, bado niko na mtoto.
Alikuambia mrudi mkwe wawili?
Alafu huyo dem amempe mimba. Hatuwezi.
Anakuambia mkwe wawili.
Imagine. Sasa mimi nikamwambia hiyo hapana. Mimi siwezi kubali. Unaona sasa niko sawa, maisha yangu iko sawa. Naweza jilipia nyumba, niko at least na kazi yangu. Napata hiyo kidogo mimi na nashukuru. Uzuri silali njaa, mtoto wangu halali njaa. Hatujaifungiwa nyumba, mimi niko sawa. Akasema sawa venye umeamua iko tu sawa, iko tu sawa. Acha tuone sasa nani atatafuta mwenzake. Mimi nikamwambia mimi siwezi kutafuta, iko tu sawa, wewe enda.
Ah.
Si mtu akaenda kama amejam. Hey. Kumbe shetani ilitumanga rafiki yake yani. Sasa ni kama mkubwa wao sasa, huo ndio yeye ndio kusema, yeye ndio ako na pesa.
Alikutumia mtu
Sasa yeye ndio ako na pesa, yeye ndio kusema.
akakuja.
Huo akakujanga, huo mkubwa wao akakujanga. Akaanzanga sasa ile nikawa ananisukasuka. Mimi na mimi bado niko na shida zangu.
Unasikuaje? Nini wako nakufanyia?
Anakuja ananiambia ni kama ananiambia anaweza nilipia nyumba, abuy mtoto kila kitu anataka, yani anything I need.
Huo jamaa
Mkubwa sasa wao rafiki yake.
ndiye anataka kukufanyia hivi.
Kumbe baby daddy wangu ndo alikuwa amemtuma.
Eh. So we umuulizi, we unataka kunifanyia hizi vitu kama nani?
Nilikuwa namuuliza imagine, lakini anasema ananifanyia hivyo juu aliona niliachwa na mwenye aliniacha ni gang yake. Sasa hizi tukubali niteseke, mimi ni kama sister yake hivyo. Sasa mimi juu na bado mashida si ati zilikuwa zimeisha hivyo, lakini maisha at least ilikuwa poa.
Zimeisha. Yeah.
Mimi nikakubalingi. Lakini kaa yeye alikujanga akitake serious. Kaanzanga tu kudate. Akanihamishanga hadi huko kwenye nilikuwa nakaa Na huo mkubwa wake sasa.
Kudate na nani? Wewe ulikuwa una marinetiwa.
Yeye alikuwa amemtuma, lakini sasa ikakuja huyu mwenye alitumwa ikani kama
Aka go overboard. Ali take advantage. Kama ule jamaa jui.
Baby daddy wangu anajua yeye ametumana.
Ah,
Lakini sasa mwenye ametuma yeye akatake advantage.
yes.
Wewe si umeachilia bibi yako, mimi napita tu na yeye.
Eh, eh.
Akanihamisha hadi kwa hiyo nyumba ya mabati, akanitoanga huko tukaendanga kuishi Mlango.
Na yeye
Sasa si ni mimi ananilipia. Sasa unajua ni kama kwake juu anakuja.
anaweza kam. Eh.
But everything ilikuwa kwa nyumba ni kwa pesa ni mimi nilibuy.
So akikama na umnyimi ama
Sasa maana provide. Ana provide na ana take care ya mtoto wangu juu yeye si baba yake, lakini unaona anapenda mtoto wangu, anabuy everything anataka.
yeah.
Kitu kama hiyo. Sasa akanitoanga huko home, akanipelekanga kuishi Mlango. Nyumba ya mawe, imagine. Alafu shopping haiwezi kosa kwa hiyo nyumba, hadi nikimpigia nimwambie kuna shida natuma. Sasa lakini bado walikuwa wanaenda tu round pamoja, lakini baby daddy wangu wajui. Mimi unajua mimi niliachanga story zake juu.
Alikuambia usimwambie.
Hapana, mimi siwezi mwambia juu. Si alisema
Wewe ulitumia tu akili. Wewe ni mtu wa deal. We.
tuone nani atatafuta mwenzake. Sasa mimi siwezi mtafuta. Juu mimi siwezi kuwa mjinga ati nimtafute wa kwanza, yeye labda nitafute wa kwanza. Sasa unaona, na alafu tena kuna mtu mwingine amekuja kwa maisha yangu, mimi sijamzalia na anatake care, yeye ananisupport.
Na anakusupport.
Yaani sijai kosa kitu.
Wewe unataka kuwekwa mimba ya pili wewe. Wewe una marinetiwa tu vizuri, mimba ya pili inakuja.
Ah, hapana, hiyo nayo siwezi kubali.
Okay, so uko mlango anashughulika.
Hey, tukakaa na yeye hadi akafanya mtoto wangu bash ya 3 years.
Ah.
Na ilikuwa si ati kabash, ilikuwa bash party kubwa. Alifanyia mtoto wangu hadi nikasema hata ingepatana huo wa kwanza kuliko eti ule nyang'au. Kumbe walikuwa tu wanaendanga tu deal pamoja, like juu huyo ni mkubwa wao.
Eh, lakini huyu jamaa mwambii mimi wako siku hizi ule ni wangu.
La, amuambii. Sasa kuna day waliendanga, si, hiyo nayo ni kama ile wageukianga.
Uh-huh. Yeah.
Waliendanga kufanya koto kwa nyumba. Na kufanya koto kwa nyumba wakapatikana, walikuwa watatu.
Lakoto ni kuiba.
Kuiba hiyo sasa.
Eh.
Hao watu wa ghetto hadi wanajua koto ni nini. Sasa hiyo sasa kuiba.
Lakini sasa tunataka kuongelesha hadi mtako US.
Hiyo sasa kuiba.
Eh.
Wakaenda kuiba kwa nyumba yenyewe. So wakapatikananga. Marafiki zake wawili juu walikuwa watatu wakatorokanga. Yeye ndo akabakianga akapigwa mob. Pigwa mob. Sasa unajua ukishikwa watu wanakupiga wana make sure umekufa.
Yeye ndiye alibaki.
Sasa yeye alijifanyanga amededi, akapelekwa hosi. Kupelekwa hosi, mtu wa kwanza kupigia alikuwanga mimi. Hiyo nayo nilimhurumianga venye alinipigianga akaniambia, "Babe, mimi niko hosi, nimepatana na ajali. Nimepigwa mob, niko hosi fulani fulani." Sasa mimi nikashindwa nitafanyaje, siwezi msnob juu bado naona ni baby daddy wangu. Akanipigia simu akaniambia, "Babe, niko hosi fulani, nimepata na ajali, nimepigwa mob." Mimi nikashindwa mbona ananipigia na tulikuwa tumesema tumeachana hivyo, si angepigia bibi yake huyo mwenye ako kwa nyumba.
Eh.
Lakini juu ya kale tu ka feelings ni baby daddy. Nikamhurumia tu. Nikasema lazima huyu niende tu nimuone. Nikaendanga hosi nikapata yenyewe alikuwa amepigwa vibaya. Alikuwa amevunjwa hadi mguu.
Kuvunjika.
Mguu ilikuwa imevunjika.
Aha.
Uso venye alikuwa anakaa vibaya tu. Mimi kwenda hapo nikaanza kulia, akaniambia, "Oh babe, sijui nisamehe, sitarudia hii, nikipona tutaenda home, tuishi na wewe, tule mtoto wetu vizuri." Mimi akili sijui hiyo time kama ilikuwa inafanya ama.
Umuulizi ule mwingine ako wapi?
Eh?
Umuulizi.
Mi simuulizi. Sasa unajua nilikujanga kujua baadaye walikuwa scene, walikuwa watu watatu. Mimi nilikuwa nadhani tu ni yeye alikuwa peke yake scene.
Unaona maanisha ule bibi alioa.
Bibi alioa. Sasa hataki kurudi kwake. Anataka akitoka hosi apone, akuje kwenye naishi, tuishi na yeye.
Na ule hajakuja kumuona.
Hajakuja kumuona. Mimi ndo alikuwa wa kwanza kunipigia simu. Mimi ndo niliendanga hapo wa kwanza.
Eh.
Juu unaona wale marafiki zake tu walimtoroka. Mimi nikamwambia aje, wewe ukipona tutajua mambo ni gani, lakini nitakuwa nakuja kuangalia hosi. Imagine alikaanga 3 months hosi.
Wow. Sasa bills zilipile sana.
Hiyo ni shauri.
Eh.
Lakini bills ilikuwa do mingi walai, lakini familia yake walikuwa wanajiwezanga.
Eh.
Walimlipianga hosi. Kupona akaniambia tukuje kwangu, mimi nikamwambia aje hapana, mimi huwezi enda kwangu. Unajua bado nikimpeleka huko nitaharibu.
Utaharibu shughuli.
Unaona mkubwa wao ndio ananilipia nyumba na anakujanga.
What?
Nikamwambia hapana. Wewe enda tu kwako kwenye ulikuwa unaishi, nakuja nitakuwa nakuja kukuona. Kumbe huko kwenda nako bibi juu aje kuja kumwangalia hosi, dem alikuwa ameoa. Dem si alisikia kwa hosi. Dem alibeba kila kitu. Yeye kupelekwa huko hakuna kitu, alimeachwa tu kwa mattress na nguo zake. Na ilikuwa nyumba kubwa sana. One bedroom. Amebeba kila kitu. Na hajaenda kumuona hosi. Sasa ananipigia simu ananiambia ati oh, huku hakuna kitu, bibi mwenye dem nilikuwa nimeoa amebeba kila kitu. Mimi namwambia wewe jua tu venye utaishi huko, bora ndakuwa nakuja kuangalia. Si akaishingi huko mwezi moja, si alikuwa amekaa 3 months OC, akaenda akakaa kwa nyumba mwezi hiyo ni 4 months. Si akaponanga na alikuwa ameniambia aje atarudia wizi tena, hiyo kazi yake ameacha. Mtoto venye aliponanga tu hivi, si arudiane na jeshi yake. Mungu ni kama alikuwa anamuambia vile tu alipigwa siku anaenda wizi. Lakini yeye hakusikia, alirudia tu wizi. Akafanya hiyo siku ya kwanza wakaenda wakaiba, wakafaulu. Siku ya pili, najua alienda kuiba tena kikamramba. Si mtu unasikia kwenye nilikuwa naishi mlango sijui what, sijui nani alimuonyeshanga juu, lakini walikujanga na ule mtu alikuwa amenipeleka mlango kunilipia nyumba. Kwa gate nikasikia yeye na baby daddy wangu wanabisha gate. Ananiita shiko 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 fungua. Mimi nashindwa rada. Mbona anakuja hivyo mbio? Lakini juu sasa mimi nilikuwa najua ni waizi, acha niende niangalie rada, na bado nasikia huko nje watu makelele.
Yeah.
Mimi kwenda kuwafungulia ni hao tu wanatoka mbio, wamepigwa, wanatoa tu madamu. Si wakakuja kama wamepita na mimi, wameenda mbio kwa nyumba, wakakanga kwa nyumba. Nikaenda kwa nyumba nikauliza kwani rada, wakaniambia tena wameenda kuiba, wakapigwa mob na masanse wanawakimbiza.
Nyumba gani uliwafungulia?
Kwenye nilikuwa naishi mlango. Sasa ule mkubwa wao, baby daddy wangu, wote wawili wakikimbia.
Walikuja wote. Alimwambia, alimpea details, mimi ndio niliweka huyu mrembo hapa.
Sasa unajua hiyo harakati wataki kujua.
Okay.
Unaona wanakimbizwa.
Sasa ni kujiokoa.
Hadi ana hiyo time ya kumwambia yeye sasa kujiokoa, bora maisha yao ikuwe poa. Sasa wakakujanga, mimi nikawafungulia huko ndani na mimi nika locking gate, nikaingia kwa nyumba, nauliza ni nini, wananiambia oh, walikuwa bado mission ikafail, wakapigwa tena mob na masanse wako kuwafuata. Nikamwambia tena masanse wako kuwafuata, akaniambia eh. Kidogo kidogo tena nasikia gate inabishwa na nguvu sasa. Hii kuna kufungua ni masanse. Wananiambia kuna watu wananiuliza kuna watu wameingia hapa, mimi namwambia kuna watu wameingia hapa, ati acha tu search hizi nyumba zote. Wakaanza kusearch.
Masasa waliona direction walipitia.
Waliona direction wamepitia, si wakaanza kusearch manyumba. Acha waingie yangu wanawapata huko ndani. Si labda anze kupigwa. Wakashika pingu na pia mimi nikapigwa. Nikaambiwa wewe ni muongo pia tunakupeleka ndani. Nikawauliza na mtoto wangu mdogo.
Wafai kukupiga.
Nikauliza na mtoto wangu mdogo, hapana huyu tunampeleka children's home, wewe ende ndani, lazima usukume nao. Wewe ndio basi unatumanga waibe, unakuja unawaficha huku. Nikajiteteanga hadi wakaniachilia,
Haoni wewe ni mdogo wao, unawatuma aje karao.
hadi nilikuwa nashindwa. Lakini hiyo time hadi sikuwa nakaa mdogo, hiyo time nilikuwa na mwili. Walibebangwa mimi wa masansa waliniachilia juu wenyewe nilijitetea juu ya mtoi.
Yeah.
Wakaniachilia, wakaendanga na baby daddy wangu na huyo mkubwa wao. Waenda wakasukuma ngo inda kwa mwezi mmoja tu.
Remand ama kabla waende kotini.
Waliendanga kotini wana wakasukumwa. Sijui mi sijuangi venye kunaendanga huko kotini.
Walisentensiwa?
Juu mi yenyewe hadi sijaienda kuangalia, mi hadi sijaenda huko. Sasa sijui venye kunaendanga. But walipelekangwa mwezi moja. Wakapewa cash bill na wakatoanga pesa. Walipewa cash bill ya kila mtu 100,000. Sasa huyu mkubwa wao unajua sasa ako na doo.
Thank you.
Yeye ndo the don. Alitoanga hiyo doo yote na akapeananga kotini na wakachiliwangwa. Kukuja akaniulizanga na mbona huu mkubwa wangu anajua kwenye unaishi. Mimi ikabidingi tu nimefungua roho nikamwambianga ukweli.
Wow.
No, ilikuwa muhimu.
Kuli happening.
Eh.
Akaniambia lakini ukufanya poa. Nikamwambia aje, sikufanya poa aje na pia wewe uliwa bibi mwingine. Sasa pia lazima pia mimi ningetafuta mtu wa kunilelea mtoi.
Umeacha mtoi wako.
Tukaargue lakini akasema ni sawa nikaturudiane. Juu sasa unaona ule dem alimchai kila kitu na akahepa. Sasa nikaturudiane. Ikabidi nimeenda nikamwambia je mkubwa wao juu baby daddy wangu asharudi anataka tuishi na yeye. Wewe fanyaje, wewe funga tu funga vako zangu. Acha nirudiane tu na baby daddy wangu na amesema atachana mambo ya crime, hataki kazi yenyu. Kumbe nilienda kuchoma huko ati hataki kazi. Kumbe jamaa anadanganya kwa nyumba hataki kazi na kumbe anataka bado kazi.
Uona, oh.
Na imagine alikuwa amesema hataki tena hiyo kazi juu unaona aliponea kukufa ya kwanza, ya pili akaponea akasukumwa.
Eh.
Sasa alikuwa anasema nikakureform. Hey, wapi mtu wa reform. Kidogo kidogo hivi unasikia, ukisikia tu nduru nje, ukienda kuangalia unapata tu ni mtu wako. Sasa akaanza hadi kuiba home mlango. Wewe ukisikia tu nduru hivi unakimbia unaangalia kama ni mtu wako, ukienda kuangalia kumbe ni yeye. Sasa akaanza hizi kazi ya kusnatch sasa masimu kwa area. Ana snatch masimu ma area, anaenda anauza na kuja na pesa. Nikamwambia ngaje, achana tu na hii kazi juu wenyewe mtu hii venye tunaishi na yeye akigrow atajuta tu mbona ni sisi tulikuwa wazazi wake, na bado unaona hii maisha kitu unafanya sasa unajua ni akiwa 3 years at least anaona kitu babake anafanya, ataanza bado kujilaumu.
Ataanza
Nikamwambia kwanza ni dem, hufai kufanya hivi. Akaniambiaje babe, sijui nitaacha mambo ya crime, lakini kabla niache nataka niachie mtoto wangu mali, sijui asikuwe kwa mkubwa asiteseke. Mimi namwambia achana nayo, utafuta pesa zako zisi za haramu, acha kuiba. Kuiba si poa. Juu ni anytime tu nianze kulia hapa sijui huyuko huyuko. Akaniambia mimi hiyo siwezi acha saa hii, acha kwanza ni hustle hustle kidogo, tukuwe na pesa ndio niache. Nikamwambia hapana, hiyo haifai. Akaniambia ni sawa. Kitu on Thursday akakujanga bado kwa nyumba late kitu saa 4.
Acha nikuulize, ile nyumba muli maintain?
Hiyo tu kuhama, ni hiyo tu kwenye huyo mtu aliachana tu na maisha yangu akachanga kunisaidia juu tumerudiana na baby daddy.
So ile jamaa aliacha tu kulipa rent.
Lakini sikuhamanga hiyo nyumba.
Sasa hii time mko pamoja, aiendelee kumsumbua, huu mrembo wangu alikuwa bana, alikuwa na ule jamaa bana, alikuwa anamgeuza.
Imagine imu affect, labda ilikuwa ina affect undani lakini hawezi niambia.
Hauku notice?
Lakini maybe ilikuwa ina affect undani, lakini unaona kuniambia angeniambia juu bado angeniambia ningekumbuka makosa ilikuwa yake.
Makosa ni yake.
Juu pia yeye tungeleteana tu sisi wote juu sisi wote tulikuwa tu vichwa ngumu.
Hata wewe ungemletea, si ndio ungemletea? Eh.
Sasa ilikuwa kitu on Thursday akujanga usiku akaniambia, he, usi mori wangu amebakishwa na huku chini. Namuuliza na huku chini wapi? Na huko chini kwa Roe. Namuuliza mgani? Ananiambia ule mdosi wetu. Alikuwa anafanya nini? Ati alipatikana na vitu za wizi akamaliziwa tu hapo Roe.
Kumalizwa.
Kuuliwa na masanse. Hapo kwa mto. Alipatikana kwa mto akauliwa tu hapo. Nikamwambia aje na juu sasa ameuliwa na ni mkubwa wenyu. Na wewe usiwache wizi. Akaniambia aje walai mimi nitaacha wizi, sitaki tena wizi. Sasa juu unaona mkubwa wetu ashauliwa. Sasa hakuna mtu mwingine anaweza fuata steps zake. Huyo ndo alikuwa kusema akisema ni huku tunaenda kuchukua vitu tunaenda. Sasa hakuna mtu wa kuambia hivyo ashauliwa. Tukakaa one week, huyo mkubwa wao kukalishwa. Tukakaa one week ndo mkubwa wao akazikwa. Huyo mtu wangu akaniambia ngaje. On Sunday juu nilikuwa naendanga church, on Sunday nataka tuende naye kanisa niombewe. Ati niachane na hii mambo ya kuiba, nikamwambia ni sawa. On Sunday kufika 6 mtu hakuwa kwa nyumba, alikuwa ashaenda.
Senda wera.
Hakuwa sasa juu mimi niliamkanga hiyo 6 ndo nitayarishe kila kitu, pia mtoto ndio tuende kanisa, by saa 2 tukue church. Saa 1 ananipigia juu mimi nilishindwa alienda wapi. Akaamka akaenda job. Mimi kuamka nashindwa mtu ako wapi. Mimi sikumpigianga simu hadi nijue kwenye ameenda. Mimi najua tu ako around juu alikuwa amesema tutaenda church Sunday.
Mimi nikipika chai kitu saa 1, simu inalia, kwenda kushika ni yeye, namuuliza kwani rada uko wapi? Ananiambiaje, mimi nitakam lakini sioni nikienda kanisa. Ati wewe osha mtoto muende naye church, na mkitoka church uangalie mtoto na msitoke nje, nyinyi mkae tu kwa nyumba. Na huo mtoto wangu asiwahi teseka. Mchunge tu vizuri. Mimi hadi nashindwa rada ni gani? Mbona ananiambia hizi ma words? Mimi nikasema tu ni normal, juu alikuwa anasema amereform. Sasa akili yangu yuko ati ataenda kuiba. Mimi nikafanyanga kupika chai, tukakunywa, tukaendanga church. Church unavyotokea saa 7, tukatokeanga church saa 7, tukaenda kwa nyumba. My sister mkubwa akakujanga kunitembelea hiyo siku. Tukakuja tukakanga tu na yeye vizuri. Kaka kwa nyumba hadi usiku kitu saa 4 mtu akuje. Nashindwa kweli aliendanga wapi. Nampigia simu haingii. Tukalalanga usiku mzima. Asubuhi yake kuamkia nikampigianga simu nashindwa, hey, kwani rada hajakosa kuja kwa nyumba na hajai zima simu. Mimi nikasema ni sawa tu venye ameamua, labda amefanya ka last time ameenda kuoa tena.
Kwingine.
Nikasema haina shida, nikamwambia sister yangu maisha itaendelea. Sister yangu akanikalishanga siku 2 akaendanga Tuesday usiku. Sasa lakini sister yangu kuniacha nikaanza tu kuwa na mawazo mingi. Mtu wangu aliniambia amereform. Sunday tunaenda naye kanisa, anaweza kuwa alienda wapi, na nilipigia akaniambia vitu zingine bado najiuliza kwa akili mbona alikuwa ananiambia hivyo. Akasema wewe ni sawa, siku atajisikia kukuja atakuja. Nikaanga kama one week, wiki ikaisha, next week ndio naona kwa post unaona kuna hii Dandora Crime na hii Nairobi Crime FB ukiangalia.
After one week.
After one week, wiki moja imeisha, sasa tumeingia wiki ingine. Ndio unaona Dandora Crime, ukiingia tu mnetu uangalie tu Dandora Crime, kuna hizo mavideo. Naona wamepost mtu alichomwa last week na alishikwa Dandora. Akiko ndani ya tae akachomwa. Alafu nguo ziko nguo amevaa huo mtu ni nguo za mtu kaza mtu wangu na viatu kaza mtu wangu.
Nguo umeosha, ushaiosha, ushaifua.
Naona hizi nguo ni hizi nazijua zinakuanga kwa hii nyumba, lakini sasa mentality yangu iko huko ati inaweza kuwa ni yeye. Yeye alishaniambia amereform. Mimi si nikasema tebu niende police station ya Dandora niangalie. Kufika huko ananiambia huyu kijana alishikwa hapa akiiba na tulimchoma. Acha tukuonyeshe picha yake ni nani. Mimi sikuonyeshwa picha, mimi naisha nguvu. Naona ni kumbe ni baby daddy wangu alichomwa. Hiyo siku hadi sikuwa na maneno ya kusema, mimi nilishanga tu nguvu, nikakaa chini nikaanza kulia. After tu kumaliza kulia, maybe nianze sasa kupigia wazazi wake simu. Niwaambie tu kuli happen.
How did you ulifeel aje? Hii time unapitia hizi vitu unaona.
Mimi kwanza hiyo kuonyesha tu kwanza picha yake ati ni alichomwa.
Nani alikuonyesha? Nani alikuonyesha?
Masansi wa huko. Si nilienda kuli, si ni Dandora Crime.
Walikuwa na
Sasa lazima ikuwe ime sasa nilifanya kutoka mlango hadi kwenda Dandora police station.
ulienda? Uko na mtoi? Umebeba mtoi?
Mtoi saa hizo nilimpelekanga kwa mama. Nimwache huko. Nikaendanga peke yangu. Hadi sikuendanga na mtu, niliendanga peke yangu. Lazima niende niulize, huyu nani alichomwa? Juu mimi vile niliona nimemkosa hizo siku zote na bado niko na hiyo video, nilidoubt tu ni yeye. Kafanya kwenda kuuliza. Wakaniambia huyu msee hadi tuko na picha yake mwenye tulichoma, acha tukuonyeshe. Sasa wakanionyesha nikaona ni mtu wangu. Enyewe nilifeel so bad.
Uli break down, ilikupeleka mbio sana.
Nilikanga mi walinionyesha tu picha kuona ni yeye kwanza, nakwambia nilikanga kwanza chini nikaanza kulia, nikakusanga nguvu, masansi wakanitoanga hapo nje. Juu unaona hapo sasa ni ndani ya police station, sifai kukaa hapo, wakanitoanga hapo nje kuna maviti.
Ah.
Nikakaanga hapo kama wanawa nikilia tu. Mimi nauliza Mungu mbona? Na alikuwa ameniambia amereform, mbona alirudia hizi mambo? Mimi nikafanyanga tu kuchukua simu, nikapigianga wazazi wake, nikawaambia everything imehappen. Mama yake akakuja na nikapigia pia mkuru wangu akakam, wakaungana pamoja. Juu mi kwanza kitu ya kwanza nilijiuliza, huyu mtu wangu nitaishiaje na yeye? Mtu wa kwanza mwenye after ameniacha baby daddy wangu, mtu alikuwa ananisaidia, alidedi pia yeye. Yeye ndo alianzia wa kwanza kudedi.
Ah.
Alidedi wa kwanza, alafu tena baby daddy wangu amekufa. Sasa nitaanzia wapi? Alafu hiyo time Ni time sina hadi savings yoyote. Kazi ile akawa niliacha. Mimi nikashindwa kuwa ni rada hii dunia kwa nini nitakia. Ikakuwa tu hivyo ndo aliendanga.
Hii ni mwaka gani?
Hii 2020 ni last year 25.
25 around which month?
Mwezi wa 6, 7.
Mwezi wa 6, 7. So time ya mazishi kafika.
Sisi Time ya mazishi ilifika la
Alipelekwa hii time naongea kwa City Mortuary.
sasa alichomwa. Sasa vikitu iko ni mwili ina manyama like inakaa tu
Bones. Iko wapi?
iko nini city. Mwili ilikuwa imepelekwa city mochari, lakini unaona ni side tu ya juu alikuwa amechomeka side ya juu, lakini side ingine iko
Oh, hizi ziko, hizi zimechomeka vibaya.
zimechomeka vibaya.
Mulienda mochari.
Tukaonyeshwa hadi ndo huyu yeye. Lakini mi sikuwa naamini juu unaona bado uso venye imechomeka, lakini bado unajua huku juu kuna maalama zenye alikuwanga nazo, nilikuwa na mark nazo na nywele venye alikuwa ananyoa. Hiyo sasa bado ndio kitu ingine ilifanya niamini.
Hii time uko kwa dunia gani? Unajifeelaje?
Mi hadi
Hiyo time kwanza kufunguliwa mlango, unapresentiwa your boyfriend or your husband, baba mtoto wako.
nilikuwa na feel tu siyuko hii dunia walai. Nilikuwa tu na feel vibaya. Naona pia mi inakaa vibaya.
Mwili yake ilikuwa imeharibika vibaya.
Hadi mtu anamjua vizuri akuja ambiwe ni huyu. Hawezi sema ni yeye, lakini sasa unaona mimi nimeishi na yeye ile sana, najua madent zake za hukuwa nazo venye hunyoa. Mimi sasa nilijua tu ni yeye, vile tu nilionyeshwa ni yeye, lakini alikuwa amechomwa. Alikuwa tu anakaa vibaya.
Taya ilikuwa juu.
Alikuwa amewekewa tai juu. Lakini sema tu ni sawa, juu Mungu ndo alimchukua. Juu mimi kitu ya kwanza nilikuwa nimemwambia achana crime, crime si poa. Lakini akanidanganya ameachana, kumbe alikuwa tu ananidanganya nifurahie, anaenda kufanya wizi chini ya maji.
So mkarudi home, mipango za burial zika
Burial hazikukaa pia hiyo sana, ilikaa one week. Juu Mkikuyu, kikwetu Mkikuyu hufai kukaa zaidi ya one week. Unafaa unakaa one week.
Sika sisi. Sisi tajiri hata miezi 2.
Hapa sisi unakaanga wiki moja, hufai kupitisha wiki moja kama umezikwa. Sasa tulimkalishanga wiki moja, kaa tumempelekanga kwao Nyeri.
Akaenda kazikwa Nyeri.
Tuliendanga kumzika Nyeri. Sasa hapo maisha.
Baada ya mazishi
Baada ya mazishi ni urudi ustruggle.
ukarudi kwa mama.
Sasa ningefanya nini? Kazi niliacha. Sina capital sasa, sijui nitaanzia wapi. Niende nihamishe vitu huko, nikileta kwa mamu. Hadi saa hii naishi kwa mamu. Nilihamishanga vitu zangu zote. Juu alafu tena kitu ingine singekubali kuishi huko peke yangu. Nilikuwa tu nalala hivi hadi nilikuwa kwa mamu.
Yeah.
Naanza tu kulia peke yangu. Naona ni kama ni yeye nimemuona. Juu unaona yeye tangu niache shule ni yeye tumeishi na yeye.
Unadai kama
Yeye ndo amenizalisha. Alafu tena ni baby daddy wangu. Sasa hadi nilikuwa nalala tu hivi. Na namuona tu sasa naanza tu kulia hadi ikafika hadi place mama anasema niko na depression. Natembea hivi kwa barabara nikijiongelesha peke yangu. Stress imenishika. Ndio mtoi anafaa aanzie tena shule, mtoi aingie shule. Yenyewe life imekuwa hard tangu aende bado.
umeona mengi zaidi ya miaka yako.
Kai, mingi sana. Lakini watu tunasemanga ni mpango ya Mungu.
So alizikwa July ama August last year?
Julai.
July. Mkarudi home, ukaanza kuishi na mom. So life imekuwaje?
Life imekuwa hard. Imekuwa tu hard sana juu bado unaona kazi natafuta, hupati kazi huku. Bila connection huwezi pata kazi. Unatafuta kazi hupati. At least ati useme ujieke kazi, huna pesa hadi ya kuanzia hiyo kazi. Sasa ilifanya nirudi kwa dump site. Sasa hiyo dump site yenye bado nikipata kidogo tu ndo tunakula sasa wote kama familia. Sasa nimerudi kwa mkoro wangu, sasa wote ni familia. Sina familia ingine kando.
Mko ngapi kejani?
Ejani, kama watatu wanajikalisha
Mademo boy?
madem, hakuna wa vijana wanajikalisha. Vijana yes, wanakaa plot moja na mom, but wako Kando nyumba yao.
Kwa nyumba zao. Nyumba moja.
Sasa kwa hiyo ya mamangu tuko wanne. Wa vijana wanajikalisha nyumba yao moja, alafu sasa ya mam peke yake yenye sasa mimi naishi huko na mtoto wangu, na tuko sasa huko ndani kwa mam tuko wanne.
Wewe mam.
Mtoto wangu na brother yangu last born.
Oh, we ni born number?
Mimi watano.
We ni watano. So wa sita, saba, ulisema mko 10?
Eh, 10.
Mko 10? So what au sita, saba, nane, tisa, 10 ni maboys wote.
Ah, kuna msichana tu mmoja.
So boys ni wanne.
Msichana moja second last anaishi sasa na sister yangu mkubwa, anaishi moja.
Oh, alioleka huko.
Sister yangu mkubwa ameoleka akachukua second last wetu juu ni kadem aende ishi nako juu unaona bado huku siku zuri.
Yeah. Ah, that's nice. That's nice big sister things. Ah, so umerudi pale kwa tako.
Nimerudi tu hapo kwa dump site hiyo kidogo, alafu time kama hii mvua iko, hakuna pesa unatokanga nayo, maybe hapo uende ukae utoke na 100.
Na hii urembo sasa unaendaga kwa dump site. Watu hata wanaamini.
Kwanza nikivuruta mkokoteni ni tukienda kupi.
Hadi mkoko.
Sasa utafanya nini? Ukishamaliza kudhora juu unaona watu wako hapa karibu na garbage wanapima vibaya. Maybe waseme kilo moja ni 10 bob na uko chini ukipeleka huko chini flyover Kiamaiko unapimwa na mbao. Unakomboa tu mkokoteni ni 50 bob, unaziweka kwa mkokoteni, unazivuruta Kiamaiko mzima.
Mbona uvurute? Si uongee na mwanaume fulani hata umpe hata mbao.
Sasa, si labda wewe unasukuma nyuma, yeye na yeye yako mbele.
Unamsaidia.
Akichoka wewe unaenda yeye anakusukumia nyuma. Hadi watu wananiangalianga wanashangaa. Lakini mimi nakwambia tu siko peke yangu pale, hadi wamama wanafanya hapo, my mom pia yeye anafanya hapo.
Ah, si ati unafaa kujali.
Imagine hapo inakuanga na do, but time kama hii ya mvua sasa hii inanga pesa.
Shida ni nini time ya mvua?
Time unaona hizo makoto na hizo ma white, hufai kupima zikuwa na maji. Umeona kitabu cotton, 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 hiyo ya maziwa.
Cotton gani? Cotton ni nini nini? Nani anakuja kutupa cotton? Oh, cotton cotton.
Cotton ya carton, hiyo carton. Sasa zimesema cotton.
Oh, cotton. Ah, eh.
Hiyo carton.
Eh.
Unafaa unaipima zikuwe hivyo kama hazina maji.
Juu watateta.
Alafu white ni hizi vitabu. Kitu yoyote bora ni kitabu na ni ya white, hizo ndio ma white. Na hufai kuzipima zikuwa na maji, wanazibengi kama hazina maji.
Ikiwa imekauka.
Sasa unaona hiyo time ya mvua ukimwaga takataka zitanyeshewa. Sasa hiyo ukirokota uende kupima wanabai kama 3 bob au 5 bob kilo moja.
Ikiwa na maji.
Isikuwa na maji.
Sasa hiyo ni obvious, ndio?
Sasa unaona hiyo ni kaa tu biashara, tunasema biashara iko chini.
Eh.
Yeah. Sasa time kama ya mvua tuna struggle bado. At least nataka tu kusave save, at least inaonekana naweza fungua ka biashara kangu. Naweza uza manguo za madem hivyo, niende Gikomba nichukue tu slippers ama tu viatu.
So kabla ufike hapo, juu nataka ubonge na Wakenya. Wewe unatengeneza an average of how much time umeenda pale, si time hakuna mvua?
Time hakuna mvua, unatoka hadi na 1100.
Kwa siku unaweza unda hiyo.
Kwa siku unatoka na 1100, lakini kwa hiyo 1100 100 unalipa kiwanja.
Kiwanja gani?
Hiyo hapo penye una sasa sio ni kaa kiwanja, hapo penye takataka zinamwagwa, unalipa 100, kila mtu ulipa 100 100.
Unalipa kanjo?
Ana kuna mtu ukujia, kijana fulani ukujia, unampea soso. Hiyo ndio watalipa nayo zile magari zikujia takataka. Juu unaona mi sijui, mi sijuangi vile kunaenda.
Gari si za gava? Ngoja. Gari ni gava. Gava wanafaa kubeba. Si ati na watu wa job yao, but inaweza kuwa ni ukweli, but this is it. Zi gari za kanjo za City County Nairobi City County ndo zinakujia.
Hata mi sijui.
Hiyo ni kazi ya kanjo.
Sasa mi sijui kama ulipa ama inakuanga yao.
Ndio nakuambia. Unaona, tunaona Sakaja anapelekwa kwa mbio, mbona hajachukua takataka? Unadhani kuna mtu anakuja kulipa Sakaja takataka hapo hivyo? But this is it, maybe wanalinda hapo. Maybe ndio kwa maana hiyo place iko ndo muweze pia kupata kazi.
Sasa
So hakuna kitu mbaya.
Sasa kwa hiyo though unafanya unatoa kama umepata 11 unatoa hiyo 100, wewe unajua 100 iko kando, sasa umebakia na dhao.
Yeah.
Dhao utoe ya home, lazima upe mom ya chakula.
Eh.
Alafu sio ingine unapata unabea mtoto kitu anataka, alafu hiyo ingine sasa una save juu bado unaona anafai kwenda shule, bado hajaingia shule. Hafai kuingia second term, unaona bado ni mkubwa.
Anafaa ku asha join?
Bado alikuwa join January, but sasa unaona haja join juu ya pesa.
Ah, amefikisha 3 years.
Ako 4.
Anafaa kuanza babies, ndio? Ah, ama kindergarten.
Wewe unajua juu ya pesa sasa ndio hajaanzia, ako 4 years.
Ah, simweke sana.
Anafai kuanzia.
So general life imekuwaje saizi hapa? Venye hiyo ndio hustle.
Hiyo ndio hustle peke yake, hakuna ingine, hiyo tu ya dump site.
Hakuna ingine. Kama leo ulienda?
Ah, mvua. Huo ni weather venye inakaa, kulikuwa kunakaa kunyesha.
Mvua jana. Mvua jana.
Alafu hufai kwenda kutoa nini matakataka kwa magorofa, ulete hapo kama unaona mvua inanyesha. Sasa hapo ndo uta lose pesa, utapata pesa kidogo. Juu
Kwani unaenda kwa kutoa kwa ghorofa?
unaenda kwa gorofa unatoa. Alafu leo ni Thursday.
Si kuna
Si ndio? Takataka inatolewa Wednesday, Friday na Saturday.
kwani venye wanatoa takataka si ni kama wale wanaume wenye wanalipwa?
Sasa unajua wanakuanga wamekupea kazi au wenye wanalipwa wamekupea kazi, wewe uende utoange ndio usikose. Ukienda pale tako ka saa hii
Wanafungua. Unafika nao ukifungua.
juu sasa ukienda pale takataka useme umekaa hivi ugoje mtu akuje amwage uanze kudhora, huwezi pata. Mtu atakuja na zake, ameenda kujitolea kwa gorofa, kuja amwage ni zake.
Hizo ni zake anafungua.
Anaeka hapo anaanza kujidhorea. Sasa zitatupwa hazina kitu. Sasa inabidi tu umeenda pia umeomba kazi.
Uende pali natoka.
Waende waambie wale vijana wanachunga ile gorofa wenye hutoa takataka, wewe ndio utakuwa unatoa. Pesa watakuwa wanachukua wewe zenye wanalipisha. Wewe kitu unataka ni takataka. Juu unaona bado wewe ni do. Hao nao hawawezi kukataa, wanakuanga tu wazuri wanakupea.
Maboys hawa.
Imagine wakuangi wachojo pia.
Akina Anto. Akina Anto.
Hao wanakuanga wazuri juu unaona wako na kazi yao, wako na kazi ingine. Sasa wanakuachia hiyo.
Ya kulipiwa takataka.
Wanakuachia hiyo. Hadi achana tu hadi na hiyo kuchukua doa takataka. Kuna mahustle tu wanafanya.
Kuna tu hustle kadhaa, jua ni wanaume.
Sasa unaona wanaona pia wewe uko uduno uko na mtoto wa kulea, wacha wakupe tu hiyo kazi. Hivyo ndo kutakuanga.
So through all this, kuna maybe ka auntie, ka uncle, ka beshte, mabeshte ya mother, beshte yako, mwenye ame come through in any way.
Hapa mi siwezi sema hii hakuna mimi
Mother ana mabrother yake, mauncle wako wenye.
wako, but kimi kivyangu mi sijaipenda mambo ya familia.
So uncle wako fulani akijitokeza hapa aseme mimi wewe ni sister.
Hakuna mwenye ashajitokeza. Sasa ndio maana nakwambia, unaona ile kwanza time nilikuwa na struggle huko nilikuwa mtoto, hakuna hadi mwenye ashajitokeza. Sasa nilikuwa mkubwa na niko na mtoto wangu, ndio atajitokeza? Hakuna. Ndio mimi ndio maana sipendi mambo ya familia. Mi ndo nasema mamangu tu, huo ndo nakuanga nimemweka mbele. Juu kama si mi sijui.
Na mzae hujui ako wapi, hujai.
Sasa unaona sasa hii mum ndio maana namwekanga mbele juu.
Hakuna fununu yoyote ushasikia? Okay. Aya, sasa nadai ubonge na Wakenya. Uambie sai kenye labda kama kuna mtu anaweza come through. Ni nini unaweza hitaji kufanyiwa, support gani unaweza hitaji, at least unajua itakuweka on a ground ya kuanza kufanya moja mbili, usupport mom na mtoi ama ujisimamie.
Mi kitu naweza omba ni at least mwenye anaweza nisaidia tu kufungua ka biashara. Hata ako kadogo ndashukuru juu ako kadogo ndio itafanya nifungue kubwa.
Kanahitaji kama ngapi hivi?
Tuseme kama 20K hivyo, juu ya place ya kurent, hizo mada ubuy stock, hizo madame juu mimi naweza taka tu kufungua kazi ya kuuza nguo za madem.
Yeah, stock. Yes. Hizo mannequins.
Hizo ndo hizo hadi za Gikomba ziko sawa, hizo ndo naonanga zinaenda sana huku. Mimi imagine nitashukuru juu hadi ako kadogo atanifungulia. Nitang'ang'ana at least ni save pesa nifungue ingine kubwa. Mi naweza tu shukuru akiweza nisaidia tu kwa hiyo.
Okay. Ah, that's good. So Wakenya mmesikia mwenzetu Kenya anadai tu ni usaidizi ya kuweza kuweka ka biz yenye inaweza cost around 20,000 nguo ni kitu shaifanya, but unajua si ngumu.
Sijaifanya but hiyo kitu si kuamka saa 10 kuna Gikomba hiyo siwezi shindwa.
So mkicome through huu mrembo aweze kupata support kidogo kama ya 20 30,000 ama hata zaidi, hata ukitumiwa 200K, si ni God, the glory goes back to God.
Hiyo naweza shukuru.
Hata huwezi amini, but utajua tu ni Mungu amefanya mambo yake. You'll even be able ku hii place mna rent,
Tuna rent 45.
mnalipa rent how much? 45. Na venye mnaona ni place ya mabati, so support yote yenye ita come through itaweza kukusaidia. Na Wakenya wanakuanga watu wazuri. I think ushaona kama story labda unafikirianga mbona mi uzuri ya Wakenya haijanifikia, but unajua Wakenya who come through for one another, si ndio?
Yeah.
Yeah, so nashukuru kwa show. Nataka uache namba yako, ambia Wakenya namba yenye unaweza fikiwa nayo na jina yenye italeta kama mtu atacheza na safari na M-Pesa. Yes.
Namba yenye wanaweza nipata nayo ni 0719 37 00 75. 0719 37 00 75. Na kama unaweza cheza na M-Pesa italeta Sandra Mwiti.
Sandra Mwiti.
Eh.
Okay. Sawa, nashukuru Sandra. Thank you. I hope things vitu zitakuwa tu sawa, okay?
Amen.
Thank you so much, sister.
Karibu.
Poa.